Mpendwa mtazamaji wangu, ninakukaribisha katika kipindi cha tatu cha Biblia iliyoota mabawa. Biblia iliyoota mabawa. Tuombe. Mungu Mwenyezi, wema wako ni mkuu. Umetuamsha siku nyingine, umetupatia siku njema yenye baraka tele. Tunakukaribisha kwa uwepo wako kwa njia ya Roho Mtakatifu, ili somo hili fupi likawe mbaraka kwa ulimwengu. Nibariki mtumishi wako, niangazie nuru ya uso wako. Kwa jina la Yesu Mwokozi, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, leo ni siku ya tatu katika taratibu hizi za Biblia iliyoota mabawa. Biblia ina mabawa mawili. Bawa la kwanza linaitwa Agano la Kale na bawa la pili linaitwa Agano Jipya. Nitaendelea kukufafanulia maana yake. Ndiyo, Biblia ina mabawa. Imegawanyika sehemu kuu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hiyo hayo ndio mabawa yake. Kwa hivyo Biblia iliyovunjika bawa moja haiwezi kupaa, kwa sababu Agano la Kale haliwezi, na ilishindikana Waisraeli, ilishindikana kupaa kiroho kwa sababu walihitaji Agano Jipya, na Agano Jipya haiwezi kupaa yenyewe kwa sababu Wakristo peke yao bila kuunganisha, maana anasema imani, anapoongelea habari ya Injili, Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Alafu anasema kwa Myahudi kwanza na pia kwa Myunani. Hayo makabila mawili yamekuwa ni ishara. Lugha ya Kiyahudi imetumika Agano la Kale na lugha ya Kiyunani imetumia Agano Jipya. Haleluya! Kwa hiyo Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Ili uweze kupaa lazima uwe na Agano la Kale na pia Agano Jipya. Na leo nitakupatia mafungu makuu mawili ambayo ni kauli mbiu ya Mungu katika Agano la Kale na kauli mbiu ya Mungu katika Agano Jipya. Kauli mbiu ya Mungu katika Agano la Kale inapatikana katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Anasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Lakini hili fungu ni kama hitimisho, maana Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, alipowaumba aliwaambia hivi: zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sasa katika hiyo habari ya kutiisha ilikuwemo habari ya utawala. Yaani wanadamu waliumbwa ili kuendeleza mamlaka ya Mungu, utawala wa Mungu. Mungu alisema anatumfanye mtu kwa mfano na sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi kavu, wakatawale. Kwa hiyo huo utawala ulihusisha kutiisha. Sasa cha ajabu kilichotokea, badala ya mwanadamu kutiisha viumbe, mwanadamu alianguka kwenye dhambi na alidanganywa na nani? Mjumbe wa shetani katika Mwanzo sura ya 3 ni nyoka. Alitakiwa amtiishe nyoka. Sasa kazi hiyo mwanadamu alishindwa. Ndio Mungu akaahidi kwamba ataingilia kati. Uzao wa mwanamke huyo ndio atakayekuja kutiisha vitu vyote na kurudisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Na ndio maana ya hili fungu la Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 anasema, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa hiyo ni habari ya ushindi uliopatikana kwa njia ya mjumbe wa Mungu aliyejeruhiwa. Hii ni ahadi Ya Agano Jipya ni ahadi ya ushindi wa Mungu kupitia Kristo ambaye ni uzao wa mwanamke. Hilo ndio fungu kuu katika Agano la Kale. Wasomi wanaita protoevangelion, yaani ni injili ya kwanza, habari njema iliyowafurahisha Adamu na Hawa, maana walisikitika, mustakabali wa kifo ulikuwa unawakabili. Nyoka aliwadanganya kwamba wakimwamini yeye hawataweza kufa hakika, bali watakuwa kama Mungu wakijua mema na mabaya. Lakini matokeo yake ni kwamba mwanadamu anakabiliwa na mauti, na hivyo Mungu akatafuta dawa, akatafuta suluhu ya mauti. Kwa hiyo hiyo suluhu imepatikana katika kapsulu, katika ahadi ya ujio wa mwana wa Mungu hapa duniani. Huyo ndiye ameingilia kati mipango na mikakati na ajenda za Ibilisi za kuangamiza ulimwengu. Sasa fungu kuu la Agano Jipya, fungu kuu la Agano Jipya linapatikana katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo unaweza kuona Mwanzo sura ya 3 fungu la 15 Agano la Kale, Yohana sura ya 3 fungu la 16 Agano Jipya. Hizo ni mafungu elekezi, mafungu ambayo